Nikakubali.
I accepted.
Ananiambia simama nikuombe, nikamwambia hata usiniombee.
He told me, stand up that I pray for you. I said, no, no, wait a minute.
Ngoje kwanza. Hayo uliyozungumza, mimi hata babangu sasa sina amani naye.
All that you have said, in fact, I have no peace with my dad.
Nimemchukia.
I hate him.
Nilichimba kaburi nikaona nimemzika.
I dug a grave and saw that I was burying him.
Hata akienda safari nataka akae huko asirudi tena.
Every time he travels, I feel that he should die there, never come back.
Akanambia we mwana, ndio maana unakohoa damu, uchungu wa rohoni kwa mzazi.
He said, you too, you. And that's why you are coughing blood. Because of bitterness in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikapata imani kweli sikurogwa kweli.
That's the time I got faith.
Maana kama ni uchawi, kama ni uchawi,
This is no witchcraft. Because if it is witchcraft, if it is witchcraft,
uganga umefanywa na waganga ili uchawi uende na bado ni mgonjwa.
all the treatment have been done by human beings that the witchcraft may go away and I'm still sick.
Nikapata imani kweli si uchawi.
So I got the faith that this is no witchcraft.
Maana waganga wameagua kuondoa uchawi.
Because medicine had treated me that to remove the witchcraft.
Nimekula mizizi yote.
I have eaten all roots.
Hata hirizi moja mganga akanishonea, ikawekwa mfuko huku ndani huku, ikashonewa huko ndani huko.
In fact, I had one charm that you put it, you are putting it, it is put in your inner pocket.
Uione nikitembea iko huko ndani ya mfuko.
You don't see it when I'm walking, but it's inside my pocket.
Akanambia ukilala hii suruali ikunje iwe pilo.
He said me, when you sleep, you fold your trouser and make it a pillow.
Hakuna mchawi atakuja kuroga.
There is no witch will attend to you.
Maana hata ukisikia umbwa inabweka hu hu hu,
Because if you hear a dog barking outside, you find that you are waking up.
utaona umeamka tayari. Maana wachawi huroga watu wamelala, wanasema.
Because witches come to bewitch you when you are asleep.
Sasa wewe utaamka.
So you just wake up.
Naye akiona kuna mtu yuko macho haingii.
And when he finds that you are awake, he doesn't come to you. Okay.
Na nililalia hirizi hiyo, ndio ikifika usiku nikisikia mbwa wa jirani hu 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 hu, ndio kuna kuja jisingizi zito, jisingizi zito, jisingizi zito kama ambaye nimekula madawa ya kulevya zito.
And I sat on that charm. So at night when I hear the dog is barking, a very heavy sleep is coming to me. A very deep sleep is coming to me. A very heavy sleep comes to me.
Naona kama kuna jitu halina mifupa limejaa hiyo rumu linanifunika huko.
So I see like there is a giant who has no bones, he's filling the room where I sleep.
Ukilisukuma hivi tumbo inateremka huku.
If you try to push him this way, he's falling from this side.
Tena hewa hakuna.
And again, there is no oxygen.
Ukilisukuma linaanguka huku.
If you push him this side, he's falling on the other side.
Na limenifunika hivi.
He's surrounding me.
Halina mifupa, limejaa rumu nzima.
It has no bone, it's only flesh.
Kama matope matope limenifunika huku.
So it's covering me everywhere.
Naugua humo ndani sina pumzi.
So I'm suffering there. I have no breath.
Naona napiga kelele, maana pumzi yaenda.
And I'm shouting because there is no breath.
Uchungu wa rohoni.
Bitterness in my heart.
Kuona baba si kitu.
I saw my father was nothing, that he better die.
Ni heri angekufa. Kinasema ukichukia babako utakuwa mautini.
He says when you hate your father, you will be in death.
Ukisoma Yohana 15 mstari wa 4.
If you read John 15 verse 4.
Nikakubali huyu mhubiri ananiambia kweli.
So I accepted that this preacher is telling me the truth.
Nikapata imani kwamba kusumbuka kwangu ni dhambi zangu.
I got the faith that my suffering is because of my sins.
Kamwambia usiniombee.
So I told him, don't pray for me.
Ngoja nikwambie kwanza.
Let me tell you something.
Ndio nikaungama yale niliyokumbuka sana.
So I confessed my curses from that time.
Akaniambia umesema kweli.
Then he said, you have spoken the truth. You have spoken the truth.
Sema kweli. Kamwambia na yule uvimbe sehemu za siri.
And the swelling in my private parts.
Akaniambia ni dhambi.
Again, he told me that is because of sin.
Ulipochukia wazazi ulifanya nini?
When you hated your parents, what did you do?
Basi hata yanatafutwa.
Oh, do you have to search for them?
Yale niliyokumbuka nikamwambia tayari.
I remembered all of them and told him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kule mtoni kuogelea kule.
At the river when we were swimming, and we are all boys, and they are my auntie's children.
Na ni vijana watupu. Na ni watoto wa mashangazi. Sikuona aibu mimi.
I never saw that.
Hallelujah.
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 Nimepata imani.
I've got the faith.
Na alipoomba, ishara ya kwanza, Pasaka haijaisha, nilipojaliwa kuamini kwamba Yesu ni Bwana, nikakubali la Mungu, nikapata imani kwa Mungu, maana nimesikia la Mungu.
And when he prayed, the first sign, before the end of the Easter crusade, when I was unable to believe that Jesus is Lord, and I accept the word of God. I got the faith in God because I've heard the word of God.
Uvimbe
So the swelling disappeared.
ukaenda mpaka kesho.
It went away up to today.
Haleluya.
Hallelujah.